Machapisho ya wizi au tunaita anti-plagiarism software. Mfumo ambao tulikuwa tunautumia ulikuwa ni wa kutoka nje, na vyuo vikuu vimekuwa vinatumia hela nyingi sana katika kupata huo mfumo. Lakini chuo chetu kilipewa kazi na kamati ya wakuu wa vyuo vikuu kwamba kwa nini tusitengeneze mfumo wetu sisi wenyewe ambao utakuwa na bei nafuu, lakini vile vile utatatua matatizo yetu sisi wenyewe kama Watanzania. Na hilo jukumu tulichukua sisi kama taasisi ya Nelson Mandela, na niko nasema rasmi kwamba huo mfumo umeshafikia katika hatua ya juu kabisa, na wakati wote tutauingiza sokoni ili kuhakikisha tunapata ithibati au accreditation ya maabara yetu kufikia viwango vya kimataifa, yani ISO standards. Kwa viwango hivi, utafiti wote ambao tutaifanya katika maabara yetu utakubalika popote duniani. Sasa hivi waandishi wa habari, sijui kama mnafahamu, tuna bidhaa nyingi sana tunazozitengeneza, lakini nyingi tunashindwa kuziuza nje ya nchi, hasa nchi za Ulaya na Marekani, kwa sababu hazijapatiwa ithibati. Tumepata bahati ya kupata mkopo wa masharti ya nafuu kutoka Benki ya Dunia kupitia mradi unaoitwa HEET, ambao nia ni kuongeza tija na ufanisi katika ufundishaji pamoja na utafiti katika vyuo vikuu. Sasa sisi katika hii hela ya HEET tutajikita zaidi katika maeneo mawili. Kwanza, kuimarisha mifumo ya TEHAMA katika chuo.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaendelea kutekeleza mradi mkubwa wa kuboresha elimu ya sekondari unaitwa SEQUA, yani Secondary Education Quality Improvement Program. Tunajenga madarasa, maabara, tunapeleka vifaa vya kufanyia uchunguzi, sijui uchunguzi nasemaje, utafiti, experiment kwenye maabara kule wanazofanya vijana wetu wakafanye. Mimi ni kati ya watu ambao walisoma sekondari. Nilisoma masomo ya sayansi lakini sikuwahi kuingia maabara kwa sababu shule yangu haikuwa na maabara. Kwa hiyo nikaishia kwenye masomo ya tunasema ya arts na baadaye nimeishia kuwa mwandishi wa habari. Huwezi kujua, pengine ningekuwa bonge la mwanasayansi.